Afungwa jela ya ndani kwa muda wa miaka 25. Kisa tu alikuwa na mahusiano na mwanaume ambaye alionekana kwamba ni maskini, na aliyefanya hivi ni mama yake mzazi. Kwa nini mama aliamua kufanya hivyo? Nini kipo nyuma ya pazia? Ngoja tuvute pumzi kidogo, alafu tuendelee. Wakati nchi nyingi zikiwa katika lockdown, nchini Ufaransa kuna kisa kimewahi kutokea cha mama mmoja aliyemfungia binti yake katika jela ya ndani kwa muda wa miaka 25. Madam Louise Monnier ndio jina la mama huyu ambaye mapenzi yake yaliyopitiliza alimfanya amfungie binti yake kwa muda wa miaka 25. Ilikuwa ni mwaka 1876. Madam Louise alipata taarifa za kuwa binti yake alikuwa na mahusiano na alitaka kuoana na mwanasheria ambaye umri wake ulikuwa umeenda kidogo, na hata hivyo hakuwa ni mtu ambaye amefanikiwa kiasi kikubwa kwenye maisha. Madam Louise alimtaka binti yake aachane na mahusiano hayo, lakini binti aliendelea kushikilia mahusiano yake haya. Hivyo mama kama msimamizi wa familia, Madam Louise alimuweka jela ya ndani binti yake mwaka 1876. Ukilinganisha uzuri alokuwa nao binti yake na ukatili ambao mama huyu alikuwa nao kwa wakati huo, ni wazi kuwa mama alitaka kulinda heshima ya familia, kwa kuwa yeye alikuwa ametokea katika familia yenye nafasi nzuri, uwezo mzuri. Hivyo alitaka hata binti yake afuate nyayo zake kwa kuolewa na bwana mwenye uwezo na mali kubwa. Swala la msaada kwa binti huyu kutoka nje ya chumba hiki cha giza tena chenye hewa finyu halikuwezekana, kwani mama huyu akisaidiana na mtoto wake wa kiume walihakikisha binti huyu anakaa chini ya ulinzi bila kutoka nje hata siku. Kaka wa binti huyu alijaribu kumshawishi mama yake amwachie dada yake, lakini haikuwezekana kwa sababu kipindi hicho mume wake alikuwa tayari amefariki, na hivyo mama alikuwa ndiye msimamizi mkuu wa nyumba. Kelele alizokuwa akilia zilisikika kwa baadhi ya majirani, na kila aliyeuliza basi aliambiwa ya kuwa binti huyu akili zimeruka, ndio maana amefungiwa ndani kwa wakati huo. Mtu mwenye matatizo ya akili hufungiwa ndani ilikuwa ni kama tiba. Kwa hiyo masikioni kwa watu kelele zake hazikuwa na tija. Aliishi kwa miongo miwili na nusu katika kinyesi na mikojo yake. Buibui, panya na mende ndio ilikuwa kampani yake katika kipindi chote hicho. Kukosa vitamins na vitu muhimu uliufanya mwili wake uharibike sana. Uchafu uliomzunguka, nywele ambazo hazikunyolewa, kucha ambazo hazikukatwa vikamfanya awe na taswira ya kutisha. Kiufupi, muonekano wake ulikuwa ni kama mifupa iliyoshikwa na ngozi laini. Lakini mwaka 1901, ikiwa ni miaka 25 mara baada ya kufungiwa kwa binti huyo, barua isiyojulikana wapi imetoka ilifika kwa mwanasheria mkuu. Barua hii ilisisitiza kufunguliwa kwa binti asiye na hatia aliyefungwa kifungoni kwa miaka 25. Ikaeleza anwani ya mahali na jina la muhusika. Mara moja polisi walifika nyumbani hapo, wakavunja ule mlango na hawakuweza kukaa mle ndani hata muda wa dakika 2. Haraka walimtoa binti huyu na mama yake alikamatwa kwa ajili ya mahojiano. Habari za binti aliyefungwa akiwa mrembo wa miaka 25 na kuokolewa akiwa kizee wa miaka 50 zilivuma na kushika vichwa vya habari. Magazeti, vitabu kumhusu vilitungwa na wenye kusema wakasema mpaka basi. Mama yake alifariki kwa ugonjwa wa moyo wiki 2 tu mara baada ya kukamatwa, na binti huyu aliishi kwa miaka 12 tu baada ya kuokolewa, na alifariki akiwa na miaka 62 katika kituo cha kulelea watu wenye mahitaji maalum. Hii ndo hii ya leo, wana Jicho la Uswazi. Lakini usisahau kukaa karibu na familia ya Jicho la Uswazi kwa ajili ya kupata madini mengine kama haya. Mimi naitwa The Man Behind. Tunapatikana Facebook, Instagram, kwenye mtandao wowote ambao unaujua ambao ni digital platform kwa jina la Jicho la Uswazi. Usisahau kukaa karibu na sisi. Lakini hapa YouTube usisahau kusubscribe na kuweka notification ili uwe wa kwanza kupata update zetu.